So kama nilivyokuambia kuwa ufanyaji wa mazoezi utakusaidia kukuzuia na kansa zaidi ya 13. Na uzingatie na mazoezi unayofanya. Zingatia sana kufanya mazoezi ya strength training au HIIT, tunasema intensity training. It's very important. Na actually punguza kukimbia, unaweza kukimbia mara moja au mara mbili tu kwa wiki asubuhi. Na watu wanene epukeni kabisa kukimbia. Watu wa misunderstood kwa sababu utapata inflammation baada ya kufaidika na hizo nani. Muscles ni good, ni kitu ambacho kizuri kitasaidia kufix your metabolism, it's good for longevity, kuishi maisha ya ustawi na afya. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa kufanya mazoezi japo mara tatu mara nne kwa wiki. Don't overdo, usifanye kupitiliza kwa sababu kufanya kupitiliza pia the same same utalize cortisol hormone. Sawa? Hasa wanawake. Okay, achana wanaume ambao wana testosterone. Fanya mazoezi, funga strategically, funga kwa akili, fanya mazoezi kwa akili, kula kwa akili. Usikae tu reckless, yani usiende tu sehemu ukaokota chakula ambacho kipo, wewe umekikuta tu basi umekula kwa sababu umekikuta. No, usifanye hivyo kwa sababu wengi siku hizi wanapikia mafuta ya mbegu, wengi siku hizi wanapikia seed oil. Sasa tunasema ni vizuri kuandaa chakula chako mwenyewe. I know you are busy but you can carry your own food. Sawa, unaweza kubeba chakula chako kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. I always do that. So take care of yourself. Anayevuta sigara na anafanya mazoezi ana asilimia ndogo sana kupata kansa ya mapafu kuliko ambaye hafanyi kabisa mazoezi. Sawa, cancer is real and cancer, hakuna aina ya cancer. Hizi cancer ya sijui tumbo, sijui ubongo, sijui damu, ni zinatokea tu, zinaamua penyewe pa kutokea, lakini kila mtu ana asili za cancer, ila yenyewe itachagua ianzie wapi. And mbaya zaidi, kuna types of cancer, kuna kitu kinaitwa metastasis. Hii ina cancer ambayo ina spread. So unakuta unapata cancer labda ya kwenye mapafu inaanza kusambaa kwenye ini, kwenye pancreas and stuff. So jiepushe sana na kansa kwa kufunga, kuepuka kula matakataka na kuepuka kula sukari na kufanya mazoezi ni muhimu sana. Sawa? Sisemi sigara ni mtu, sisemi sigara ni sio mbaya. Na what I'm saying is unatakiwa kufanya mazoezi kwa sababu mtu anaweza kusema okay, coach amesema nani anaweza anayefanya mazoezi na anavuta sigara hana madhara. No, na nimezungumzia kwa mazoezi ni muhimu kwa sababu riski mtu anayefanya mazoezi na ambaye afanye mazoezi, ambaye afanye mazoezi na anavuta sigara na asilimia chache sana kupata kansa ya mapafu kuliko yule ambaye hafanyi. So take care of yourself.